Ningependa kuwasalimia salamu za watu wetu wa Jeevanjee hapa. Mnaongea na Women Rep Bunge la Mwananchi hapa kwetu Jeevanjee. Mimi ndio Sifuna na nataka niambie ndugu zetu wa kutoka Luo Nyanza, mkumbuke from history, Ford Kenya ilikuwa ya babake Raila. Mwisho ilishia wapi? Ilishia kwa Waluhya. Tena raundi hii wasipoweka mind zao sawa sawa, wameishia kwa pesa ya Ruto. Hii ODM inaenda kubaki na Waluhya. Waangalie vizuri sana, na hii ni kitu inakuja imenyoka vizuri, na tunaiona wanaipika vizuri sana, wameipika vizuri sana mpaka wamekuja back hata kwa Linda Mwananchi, hao hao ndugu zetu wa Lake. Sasa sisi tunaimba mimi ndio Sifuna, wanakaa chini wanasema ati tumepika Sifuna amekuwa juu sana, situlete mtu wetu wa Nyanza. Wacheni ukabila. Nyinyi mnasema Rigathi ako na ukabila. Watu wa Nyanza mko na ukabila kali sana. Tumesikia mtu akisema hapa hapa saa hii wao ndio wataenda kuchokoza polisi, waende wawache sisi polisi kifanya nini town. Kesho by saa 2 tutakuwa tumeingia town na hatuogopi. Sisi ndio wale, hatuogopi, tutakuwa na tunajua wao ndio walikuanga goons wametumiwa. Tunajua chenye kimefanyika Kibra, Kangemi usiku wa kuamkia leo. Mumepata pesa, fanyeni vile mnataka, chokozeni polisi kuja kwetu, lakini at the last mtu mwenye mtasikia amekufa pale ni wale watu wa kutoka Lake ndio watakuwa wamekufa. Chokozeni nyuki, mtakula asali yenyu. Chokozeni nyuki, mtakula asali yenyu. Tumewazoea na mdomo, tumewazoea.
Sifuna unaongea lugha ya Raila.
Mimi ndio Sifuna, spirit ya Sifuna ya Raila ndio iko ndani ya Sifuna, na wakati Sifuna anapigania, nakwambia huyo ndio mwanaume tosha. Kwa sababu gani? Ikiwa Ford Kenya ilitoka kwa babake Raila na tuko naye kwa mikono hivi, sembuse ODM yenye wanajiita hao ndio magwiji. Sisi Waluhya ndio tumevotia baba miaka mingi. Wajaluo wako 3 point, sisi tuko karibu 6. Tulikuwa tunagonga hiyo yao tatu na tunapita tunapatia baba. Kwani sisi tulikuwa wajinga? Hatuwezi hawezi rudisha mkono. Saa hii wanaongea tunawaangalia vizuri, na sisi tunakwambia Sifuna, hapo penye huko haukwenda darasani ujinga, ulienda kusoma na ukasomea vitabu na ukakula vitabu na uko na vitabu kwa kichwa. Wapeleke kama gari ya remote, usiwawachilie, usiwawachilie kabisa Sifuna, wafikishe mpaka kilele. Wakati itafika mahali waseme Yesu wamekubali. Na mwanaume hakufangi bure, anakufanga kama anaongea. Sifuna, tunakuambia hivi kama watoto wa Luhya, tunakuambia hivi kama wamama wa Luhya, ebu fight, fight, hatutatetemeka. Asante sana kwa Winnie Odinga, familia ya Odinga na mama Ida Odinga. Wakati umekuja kimasomaso ukasema hivi mpaka gari yenye baba alipatia zawadi kwa mtoto wake Sifuna, mpaka hawa jamaa wako na tamaa yenye ni uafisi. Yaani wanakimbia kwa Ruto, wanakimbia sijui wapi, wanakimbia wapi, mara Sifuna. Wacha tuwaambie, mmetoa Sifuna mara 100 na bado mtamutoa. Na sisi tunasema mtoto wetu mpaka saa zile watakutandika msalabani kama Yesu Kristo na ufe, ndio tutasema ODM tumetoka. Tunakwambia sikilia kidedea, hawatupeleki mahali, hawatuogopeshi. Tumekaa nao nyumba moja, tunawajua. ODM saa hii yenye imebaki ni ya ukabila. ODM ilikuwa Kenya mzima, haijakuwa Western peke yake ama haijakuwa Nyanza peke yake. Saa hii wao ndio wamejipiga kifua vile watapatia Ruto kula. Walimpatia kura ngapi? Wanajipiga na walimpatia ngapi? Raundi wanamwambia tutakupatia na kura zenyu mbili, mtampatia, mtajazia zengine wapi? Kwa wizi. Ikiwa Raila alikuwa na hamu kuiba, mkamweka kwa uongozi, leo zenye mtaiba na Wanga mtazitoa wapi?
Ulizeni Wanga, tangu waanze kuibia ODM wamekuwa rais mara ngapi? Sahii wanatutusia mtoto wetu Sifuna. Wachaneni na Sifuna, wachaneni na Sifuna, nawaambia wachaneni na Sifuna, na msione simba amenyeshewa mkafikiria ni paka, mkafikiria ni paka. Siku moja huyu Mluya atawaamkia, mtasalimu amri. Wacheni kutuchezea, mumetukunia kwa mikono, tunawaangalia, mumetuchezea. Ndugu zetu wa Nyanza na wasii, hapo penye mmepanda pale, hapo penye mmepanda, akikuteremuka mtateremuka na shida. Kule ni pesa za rais, kanyageni kabisa. Na wenye wanakula ni wadozi wenyu. Hata nyinyi wenyewe tumeona wengine wamefukuzwa UDA, walijipeleka na kimbelembele, wamejipeleka na kimbelembele. We Hassan Omar, umefanya vizuri, congratulations. Fukuza hao kabisa, watoke huko. Walimpatia kura ngapi? Wanakuja kutusia watu wetu huko. Wafukuzeni kabisa kwa hiyo nyumba, watoke. Wamejifanya wao ndio wanajua kuongea wanajua, lakini hawajui kuvote. Wafukuze kabisa, tunajua wamefikia watu kiasi fulani na wamevumilia saa hii. Wafukuze pale, hatuwataki tuwaone. Hawana share pale UDA, hawana share. Wang'ang'ane waende tafute share yao yenye wanatuambia Sifuna, Sifuna. Tutakufa na Sifuna, hawe mubaya hawe mzuri, sisi ndio tunamjua, ni mtoto wetu, na hamututishi, hamutupeleki mahali. Kama ingekuwa yenyewe tunaomba ndugu zetu wa Lake mkundu wa kukunia, hatungekuwa tunakunia, hatungekuwa tunakunia, lakini Mungu alitupatia yetu mkundu, tunahara na tutahara. Hawatatudalia kama sisi tumenyamaza. Mtoto wetu Sifuna aheshimiwe, aheshimiwe. Hatutaki ujinga na mtoto wetu. Hata vitoto vya jana vinaongelelea Sifuna. Mwenye hajui mbele na nyuma aongelee Sifuna. Mwenye analala town kwa duka hajui hata kulipa nyumba anaongelea Sifuna. Wewe ni nani? Nyinyi ni nani? Ambieni Wanga awapeleke penye mnataka, lakini pale Sifuna hatoki bila. Tutang'ang'ana na nyinyi, tutabanana hapo kwa ODM mpaka tuhakikishe mmefikia mwisho. Hatuwaachilie hivyo bure, hatuwaogopi na haturudi nyuma na hatusongi. Familia ya Mrembe saa hii tumesimama kimoja, msidanganyane, tutawasukuma mpaka the last minute. Kwa nini tusiongelele Kenya nzima? Kwa nini tusiongelele ODM Kenya nzima? Tunaongelelea Lake peke yake. Mumetufika hapa, mumetukaba koo, mumetukundia kwa mikono. Raundi hii mtajua sisi ndio Waluya. Pale Kibra, pale Kibra wenye kuvoti wengi ni Waluya. Mnachukwanga magari, mnateremka nyumbani, mnarudi kama kura zimeisha. Raundi hii na wasii Waluya wote wenye wako haswa pale Kibra, ukiona ODM pale kwa debe, kama wakati tutakuwa tumetolewa Sifuna wetu, usivai kuvai na ODM, wachaneni nao. Afadhali sasa tupeleke mahali watafinywa hata mao, sababu tumekunywa kwa mkono. Kwa nini wanatupeleka hivyo? Tumesimama na hawa ndugu zetu. Sasa wanatuambia hiyo jina shemeji imeisha. Ilisha wakati baba alienda kwa mchanga. Yes, tunakubali. Na hapo tulipo, hapo tuko. Hiyo ODM tuko ndani, mtashangaa na mtakuja amini. Asanteni sana.
Hey.